William Jahome, tuko hapa tena Bunge la Mwananchi, Embakasi West, Nairobi County. So Wakenya, leo Rigathe Gachagua ako Royal Media Services kwa station inaitwa Ramogi TV.
Station yetu.
Home ground.
Wewe jina ndio Ramogi, station ya SK Macharia,
Station yetu bana.
Home ground.
Royal Media Services.
Home leo ako home ground.
Yafunga ende nayo.
So mimi nawaambia Rigathe Gachagua, uko na haki ya kuenda kwa station yote.
Aende Kameme. Kameme. Kameme.
We speaker ako wapi? Control good. So Rigathe Gachagua, uko na right ya kuenda kila mahali, kwa redio yote, TV yote, bora wanasikiza Kiswahili na Kizungu. Leo najua Wajaluo
Hatuta watch
Walo
wote
bana, Wajaluo
bana.
mpaka wale hawana TV leo wamenunua TV.
gani? Boycott. Boycott.
Wale Wajaluo hawana TV wamenunua TV wote.
Hatuta watch hiyo TV leo.
Klabu zimejaa.
Waangalie Rigathe Gachagua vile anaongea kwa Ramogi TV.
Kwani Gachagua ni nani?
Leo ndio Mjaluo amenunua TV ya 53 inches.
Maliko wana walo sana.
Nyundo gani wewe? Wajaluo wamenunua TV, waende waangalie vile Rigathe Gachagua anaongea kwa Ramogi TV. So kwa wale ambao wanauza TV leo wamesema yani leo sales imekuwa mzuri sana. So Rigathe Gachagua, asante sana kwa wale ambao wanauza TV, wameuza TV kwa Wajaluo. Ya pili, Rigathe Gachagua anataka kuambia Wajaluo vile wanadanganywa na Arap Mashamba, William Samoei Ruto, Kasongo, yani anaitwa jina nyingine, anaitwa nani?
Two term, two term. Two term.
Anaitwa nani?
Two term.
Tutam.
Anaitwa Githinji Zakayo.
Two term.
So Rigathe Gachagua, mimi nakuambia explain vizuri vile Ruto alikuwa anakuja kwako usiku, alafu unamsindikiza na Pastor Dorcas saa 7 usiku kwa stage, apande gari, apande matatu ya kwenda Sugoi. Saa hii tunaona anaenda kwa Oburu Odinga usiku, anatoka saa 9, Oburu Odinga anamuweka kwa stage ya Bondo aende Sugoi.
Two term.
So Oburu Odinga, wacha nikuambie, na huyo mama anakuambia weka mawe, mnadanganywa. Huyo mama yaweka mawe, unadanganywa na William Samoei Ruto. Na Ruto baadaye, kwa sababu tunajua tunampeleka nyumbani. Oburu Odinga, Ruto anakuambia ati atajenga barabara.
Ruto ni two term bana.
Ruto amejenga barabara gani Luo Nyanza? Pigeni picha.
Amejenga bana, amejenga bana.
Amejenga, sasa peleka reli bana, sasa peleka reli.
We goons, tulieni mwanzo.
Uso katonga.
So Oburu Odinga, utupigie picha barabara. William Samoei Ruto amejenga Homa Bay, amejenga Siaya Baba, amejenga Kisumu, amejenga Migori. Utupigie picha, alianza hiyo barabara lini? Hiyo barabara ilianziwa lini na ikamalizwa lini? So William Samoei Ruto, wacha kudanganya Wajaluo. William Samoei Ruto, hata upeleke mifereji za asali Luo Nyanza, hakuna Mjaluo atakupigia kura.
Tutam, tutampigia, tutampigia, tutampigia.
Gachagua anaenda kunyamba kwa TV.
Sema wewe.
Wewe William Samoei Ruto ulinyang'anya Raila Amolo Odinga kura zake, uliiba 2013, ukaiba kura za Raila Amolo Odinga 2017, ukaiba kura za Raila Amolo Odinga 2022, mpaka stress ikashika Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga akakufa.
Hakuna. Hakuna, hakuna. Uhuru ndiye alimnyang'anya bana. Uhuru alimpea pombe, Uhuru ndiye alimpea pombe.
Nani alimpatia pombe?
Uhuru Kenyatta.
So mimi naambia Wajaluo, msikarangwe asubuhi na William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto one term.
Hatuwatch hiyo TV.
Ya tatu, my friend, watu wa ODM, wacha niwaambie tu kweli, ati NDC, hakuna NDC itafanyika.
Gachagua anaenda kunyamba kwa
Ile ni mkutano ya family members meeting.
Anaenda kulala kwa TV ya Nyando.
Oburu Odinga, Winnie Odinga, Jaoko Odinga, Gladys Wanga ndio watakuwa papo family meeting. Hao washalipa delegates milioni moja moja, milioni moja moja, ndio waende wachague viongozi wanatakikana na William
Kwani pesa zake? Hata sasa tuko na message ya NDC.
Hata Sifuna alipe watu basi.
Samoei Ruto. So William Samoei Ruto ndio atakuwa anachagua wale viongozi wa ODM, sio delegates.
Uongo. Uongo.
Na wafuasi wa ODM wanadanganywa kila siku,
Hakuna.
Kuna kitu kama hiyo.
wameuawa kwa maandamano, wameuawa kwa election.
Tumezoea.
Saa hii wanasema wamezoea.
Two term.
Tumezoea.
Before Raila Amolo Odinga kufe, Alisign 10 points agenda. Number one ilikuwa compensation ya maandamano victims.
Nani hiyo pesa huyo si ni Kalonzo?
Juzi hapa wakaenda kwa parliamentary group meeting pale KICC. Oburu Odinga akasema hakuna vile maandamano victims wanaweza compensatiwa.
Oburu ako right.
So Oburu Odinga, wacha nikuulize, wale ambao walikufa kwa maandamano, si kuna wale ambao waliwachwa nyuma?
Kwani
Hao ndio inafaa wapewe pesa.
Bwana
So watu wa ODM wamechanganyikiwa,
ni mandugu zako.
sasa hao ndio Oburu inatokea wapi?
na this time round, wacha niwaambie my friend, kama hujakuwa informed, nyamaza we guru, mwanzo we ni improve guru. So mimi naambia wafuasi wa ODM, msifuate viongozi wa ODM wale ambao wanajaza tumbo yao, wanapewa pesa every week na William Samoei Ruto, ati ndio Wajaluo wampige kura.
Two term.
Kwani unataka mawe?
Mjaluo anaimba two term na ananunua samaki 5,000.
Tutam, tutam. Tutam.
Term, two term.
Tutam bana, tutam bana.
Kwani pesa ni yako?
Tutam.
Mjaluo anaimba two term na bado analipa rent, bado analipa rent kwa nyumba za Wakikuyu.
Tutam. Tutam. Tuko tu bana. Tuko tu.
Two term.
Tuko tu bana.
Mjaluo anaimba two term
Shika huyu jamaa anatusi Wajaluo.
Kula tomato yako, sisi tuko tu bana.
na amenyang'anywa, hawezi pewa affordable housing.
Hiyo one peleka huko, hiyo one peleka huko.
Shika time, time, time.
So mi kitu nawaambia Wajaluo wafuasi wa ODM, this time round, this time round enough is enough.
Tie kwa goi kinyundo ni. One peleka huko bwana.
William Samoei Ruto, tunajua ukiona mkutano za William Samoei Ruto ujue kuna police officers in civilian 2,000,
Enough for who?
Sasa.
alafu unaongeza police officers 200 red berets.
Time, shika time, shika time, one term.
So ukiona watu wamesanyana hapo, wale ambao wako hapo ni mapolisi, alafu wengine wamelipwa 3,000 3,000 waende kwa mkutano za Ruto. So Wajaluo, kuleni pesa ya William Samoei Ruto, lakini William Samoei Ruto ni one term.
Ni two term.
Tutam.